Yupo mwanamke mmoja ambaye alisababisha hadi mimi kufikia hatua hii, anaitwa Lily Queen. Maisha yangu nilijitoa kwa hali na mali kwa ajili yake. Nilikuwa tayari kufanya chochote kile, hata kilichopo nje ya uwezo wangu nitajitahidi nifanye chini juu nikikamilishe, ili tu yeye tufanyeje alizike. Nilikuwa wakala, yeah. Na katika wakala wangu nilikuwa nafanya kazi na mtaji kwa milioni 8. Sasa hichi ndio kilichonipelekea zaidi. Hivi ninavyozungumza na wewe hapa, hata mtaji wa 100,000 sina.
Star TV, Star TV, Makati Bless, Star TV, Star TV.
Ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Beni DJ. Nyuma ya kamera yupo Director M kama M, mimi napendaga kumuita 777. Ukimwita hivyo utakuwa ukosei. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye page zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, utakuwa umetisha zaidi. Pia kushare kazi zetu ili waweze kupata maonyama yetu. Leo nimekuletea kitu kipya ambacho jana tuliweza kukifuatilia kuhusiana na kijana ambaye alitaka kujitoa uhai. Jamaa alitaka kujinyonga, kisa hatukijui. Sasa ndo tukaona kwamba tuje tumfate ili tuweze kujua kisa ilikuwa nini hadi kupelekwa sungusungu na kupigwa fimbo. Baada ya siku, baada ya yeye kuwa anarecover, ndo tukaona kwamba tuweze kumtembelea ili kujua kisa ambacho kilisababisha yeye kutaka kujitoa uhai. Basi kameramani, naomba uweze kutuongoza ili tuweze kupiga naye story. Oya. Oya. Naona leo nimekukuta kwenye hanga zako mwanangu.
Karibu.
Ya. Samani kwa usumbufu. Samani lakini sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya.
Makubwa tena, mimi sielewi.
Nahitaji tuweze kupiga story mimi na wewe. Mambo vipi?
Safi. Sasa mimi sielewi story ndo na makamera vipi?
Sawa, usishangae sana maana tumejaribu kufuatilia mwenendo wako, kwa hiyo ndio maana tupo mtaani kwako kuhusiana na tetesi ambayo tuliweza kuifuatilia jana kuhusu wewe kutaka kujitoa uhai. Sasa imeshakuwa public na ndio maana tumeona tuweze kuja kupiga na wewe story. Usijui unaweza ukatuambia nini kuhusiana na kitu ambacho kilitokea jana.
Kupiga story sio mbaya, lakini nadhani sioni kama kuna sababu yoyote ya kuweka kamera. Kama ulitaka story ungekuja tuzungumze. Lakini masuala ya kamera haya maana yake nini?
Sawa, ila usijisikie vibaya maana sio kwa ubaya, unaona? Na ningependa tu labda waweze kufahamu kile ambacho kilitokea jana, ndio maana umetuona hapa, ila samani kwa hilo. Mambo vipi kwa?
Tunamshukuru Mungu.
Mambo mengine anasemaje?
Kama unavyoyaona tu.
Hivi najua jana ulikuwa na tatizo ambalo limekukuta na hadi sasa hivi upo kwenye hali ambayo sio nzuri. Sasa kwa wale ambao labda wanakutazama wanataka kujua kipi ambacho kiliendelea jana hadi kufikia wewe kupelekwa sungusungu na kupigwa fimbo, baada ya siku, baada ya kurecover, sasa hivi umeshaanza kuwa sawa. Hivi kipi ambacho kilitokea hadi uwe kwenye hiyo hali hiyo?
Najua vitu vingine niseme kiheshima tu, unaona? Niseme kiheshima tu. Maana nikiangalia kamera hapa bi maana kwamba unasambaza hadharani. Na kati mambo niliyafanya ni ya kwangu mimi kama mimi, yananihusu mimi na familia yangu. Sidhani kama kuna faida yoyote ya kusambazia watu wajue nini kilichotokea kwangu. Unaona?
Hivi una mke na watoto?
Ni nani ndio?
Hivi kwa jinsi tukio lilivyotokea jana ya wewe kutaka kujinyonga, ungeacha kwa familia yako kwenye wakati gani?
Unajua yale ni maamuzi. Na kama maamuzi yalivyotokea, kwa chochote ambacho kingetokea Huko mbeleni kuhusu wao mimi singejua. Kwa hiyo sina jibu ya hilo swali.
Kwa hiyo ulikuwa umeamua kabisa kujitoa duniani, kujinyonga kabisa, yani ulikuwa umeamua.
Kama unavyojua wewe ndio hivyo tu, ukiona mtu amefanya ujue kaamua. Yaani niliamua ndio maana nilifanya.
Basi sawa, kipi ambacho kilisababisha hadi wewe kutaka kujinyonga?
Mimi anarudisha kule kule tena.
Na ndio maana nataka nijue, ila sio kwa ubaya, na ndio maana nimekwambia kwamba kipi ambacho kilisababisha wewe kutaka kujiua jana.
Eh bana, na wewe ni mwanaume ujue. Na wewe ni mwanaume kama mimi. Na yalionikuta mimi kama mwanaume, sijui kwa upande wako au kwa upande wa mwanaume mwingine, yanaweza katokea tu, kwa sababu mimi sio wa kwanza au sitakuwa wa mwisho. Kifupi, bana we,
Kwa kweli I say inafurahisha sana, lakini tutaka tujifunze ili watu wengine wasifanye kitu kama hicho. Maana juzi kati hapa kuna mtu ambaye alijitoa duniani na akawa ameacha familia ya mke na mtoto kama inavyosemekana. Sasa kwa upande wako na wewe ulitaka kujinyonga. Hivi kisa ambacho ulitaka kipi ambacho kilisababisha wewe kutaka kujitoa duniani ndio tunataka tuweze kukijua.
mapenzi
Bana. Kwa kweli inachekesha sana. Anasema kwamba ni mapenzi. Yupi ambaye ulikuwa unampenda sana hadi ukafikia kuamua kama hivyo?
bana, wacha tu nikwambie ukweli. Yupo mwanamke mmoja ambaye alisababisha hadi mimi kufikia hatua hii, anaitwa Lily Queen.
Lilian Queen. Huyo ambaye hana trendi siku hizi tu hapa chapa.
Lilian Queen unayemjua wewe ndio unayemzungumzia mimi. Kama kuna mwingine unayemjua wewe ambaye tofauti na huyu, yeah. Lakini mimi ninayemzungumzia mimi ni huyu huyu Lilian Queen ambaye unayemjua wewe na wengine kwa ujumla.
Sasa ilikuwaje kuwaje sasa hadi ufikie kuchukua maamuzi kama hayo? Kisa ilikuwa ni nini?
Hivi
Ndio naomba uweze kutuambia, maana tunataka tuweze kufahamisha watu na wao wanajifunza kufuatana na makosa.
kwanza ina faida gani mimi nataka nikikwambia, au hata mtu akisikia ina faida gani?
Tunaomba lakini tuweze kujua kipi ambacho kilisababisha wewe kutaka kujinyonga.
Kama nilikwambia na wewe ni mwanaume, nitaka kumaanisha kwamba hata na wewe kupenda unapenda. Unaona? Mapenzi ndio ilifanya mimi nifikie kwenye ile hatua, kwa sababu ni mwanamke ambaye nilimpenda. Nilimpenda kupita kiasi, kiasi kwamba nilijikuta kila kitu changu chote nilikihamishia kwake.
Kama kitu gani labda?
Maisha yangu nilijitoa kwa hali na mali kwa ajili yake. Nilikuwa tayari kufanya chochote kile, hata kilichopo nje ya uwezo wangu nitajitahidi nifanye chini juu nikikamilishe, ili tu yeye tufanyeje alizike. Sasa sinajua mimi nilikuwa wakala, yeah, na katika wakala wangu nilikuwa nafanya kazi na mtaji kwa milioni 8. Sasa hichi ndio kilichonipelekea zaidi. Hivi ninavyozungumza na wewe hapa, hata mtaji wa 100,000 sina.
Ilikuwaje sasa ndo nataka tujue.
Nafikiri hela zote ziliisha kwa sababu ya kumgharamia yeye. Unajua yule ni mwanamke ambaye anapenda vitu vya brandi sana, na kwa kuwa nilimpenda, niliamua kufanya chochote kile mradi tu lengo langu mimi kwake lije likamilike. Unaona? Sasa sijui baada ya kuona amenifilisi hivyo ndo kaamua kufanya vile kitu ambacho kilinifanya hata mimi kaona sina umuhimu wa kuishi duniani.
Sasa mbona inasemekana kwamba Lilian Queen alikuwa akitoka na Frank Show? Kwani ni kweli au?
Nipeleka mbali sana.
Ndio tunaomba uweze kutuambia, maana tupo hapa kwa sababu yako, yani ili tuweze kupeleka hizi taarifa zetu, aidha kuonyesha hichi ambacho umekiongea kwa siku ya leo ili waweze kukifuatilia.
Ni kweli alikuwa anatoka naye. Alikuwa anatoka naye, nafikiri kulitokea ugomvi kadha wa kadha baina yangu na yeye. Kwanza Lilian Queen mwenyewe kama mpenzi wangu, alafu isitoshe Friendzone niliamua kumfuata. Pamoja na yote yale, vile ulivyokuwa unaona hakuna chochote alichokuwa anamgharamia yule mwanamke. Yaani ilikuwa pale tu, wanawake ni watu ambao akili hawana. Unaona? Kama unamuona alikuwa anapendeza, alikuwa anasukwa, ile simu alionayo, yaani alikuwa anatoka naye tuseme jina tu, lakini kila kitu chote nilikuwa nakifanya mimi. Na hichi ndio kisababisha kwamba nipate uchungu nikifikiria kitu mengi niliyofanya. Nilibana, nilinyima familia yangu vitu. Mimi na watoto wawili, sikuwa nagharamia chochote kwa sababu yake. Lakini mwisho wa siku hayo yote hakuyaona, thamani yangu hakuiona, utu wangu hakuona, kila nilichokifanya kwake sasa nimefanya kazi bure. Mwisho wa siku anakuja kuniacha kama hivyo. Iliniuma sana.
Kwa hiyo baada ya yeye kukuacha ndo ukabidi wewe ujinyonge, kutaka kujinyonga.
Hivi angekuwa ungefanya nini?
Kwa hiyo hakuna maamuzi mengine zaidi ya kutaka kujinyonga.
Labda nikwambie siri ambayo hujui. Sawa. Ile milioni 8 nilikuwa natumia nayo kazi, haikuwa ya kwangu. Unaona? Yaani ni kazi ambayo nilikuwa naifanya ya mtu fulani. Sawa? Sasa nikawa nafanya vile kwa kujiridhisha kwamba nitafidia at least kwa njia ninazozijua mimi, niwe narudisha nusu nusu, lakini matumizi yake yakawa juu tena kwa spidi. Na kama unavyojua mtu akipenda afikiriagi mengine.
Kwa hiyo milioni 8 yote ikaishia kwa Lilian Queen.
Ilisha.
Aisee, inaumiza sana. Sasa ikiwa kwamba kweli ulichukua maamuzi ya kutaka kujinyonga na mwisho wa siku akawa labda kama ataona hii clip, wewe unajua kwamba atajifunza nini, aidha utawafundisha nini kwa wale ambao wana maamuzi kama.
Kila mmoja na maamuzi yake, na mtu anachukua maamuzi kutokana na kitu kilichomkabili yeye kama yeye. Unaona? Maamuzi yanatokana na janga lenyewe. Kwa upande wake kama yeye, mimi sina usemi zaidi tu ya kumtakia maisha mema. Hajakuwa nipo hai, namwombea dua aendelee kuishi kwa amani, lakini ajue kwamba dunia mduara na dunia mduara. Kama yeye amenikuta mimi kwa ajili yake, basi nina imani tu Mungu yupo, yatamkuta zaidi ya mimi. Haya aliyonikuta mimi kwake atakuwa maradufu, kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Yeye afanye anachojisikia, awe na amani, awe na uhuru. Sitochachamaa kwa ajili yake, hapana. Namwacha tu na mimi niendelee na maisha yangu.
Basi asante sana kwa hicho ambacho umekishauri na inapendeza sana kwa wale ambao wanaweza kukuangalia kwa siku ya leo. Basi unawaambia nini kwa mashabiki zako labda ili waweze kuwa na cha kufanya labda kufuatana na hii changamoto ambayo umeipitia na kuhusiana na mahusiano, wewe unaizungumziaje ili kuwapa ushauri na kuweza kuwaaga kwa wale ambao wanakutazama?
Nachoweza kusema ni kwamba mapenzi yana nguvu. Licha kwa mapenzi yana nguvu, ila nimejifunza kitu kimoja. Nguvu ya mapenzi bado haingilii akili, uwezo wa akili kufanya kazi. Kwa kifupi, tupende kwa balance. Leo umekuja kunioji sababu niko hai. Nilitosha najiona mimi ni mjinga tena mpumbavu, nilipindukia, nikashindwa kujicontrol sawa kwa ajili ya mapenzi. Ila tu cha kuambia wenzangu, hasa wanaume vijana kama mimi, Tunapokuwa tunapenda tupende kwa balance. Sawa, wanawake ishakuja gundua ni wajinga. Unaweza kuwa jifanya umempenda kivile, yeye anakupenda tu kwa ili mradi tu wewe unamridhisha kwa kile anachokitaka yeye, lakini kumbe hayupo kabisa kwenye mahusiano. Kwa hiyo tupende kwa balance, tuwe na akili tunapokuwa tunapenda mwanamke. Wanawake sio ndugu zetu hata kidogo.
Unamwambia nini Frank ambaye alikuwa akitoka naye?
Tena huyo pengine hata mimi asinisikie na pengine asione, ila kama kuna uwezekano nendeni mwambieni, na yeye ni mwanaume. Na yeye ni mwanaume na yuko hai anaishi. Sawa? Na kama ni mwanaume, haya alionikuta mimi, mwanamke ni huyu yule yule vile Lilian Queen ndo ambaye saizi naona kidogo anajiona kwamba ameshinda, lakini atambue kwamba mwanamke ni yule yule, moyo ni ule ule, tabia ni zile zile. Hichi alichokifanya huku nina hakika na yeye kitamfikia tena, kitakuwa zaidi ya hichi kwa yule yule mwanamke mmoja. Kwa hiyo asipokuwa makini, namwambia tu heri kwa Mungu.
Basi waweze kuaga kwa wale ambao wanakutazama.
Ya, niwaambie tu asante kwa tesikia yeye, lakini japo sikupenda iwe hivi, sikupenda mimi iwe public hivi, ila nimefanya tu kiheshima, ila tu niwaseme asante kwa kuwa tutaonana tena hivi, tuko hai, sauti yangu inasikika, maana jana sidhani kama ingekuwa yoyote. Big up sana kwa wote ambao walifika hapa jana kuja kuweza kunishawishi na kunishauri na kuniliwaza kwa namna moja au nyingine, ila tu kweli ni kwamba siwezi kurudia ujinga kama huu nilitaka kuufanya tena.
Asante sana. Asante sana, maana kwa walio wanaokutazama basi watajifunza kufuatana na hichi ambacho kinaendelea, na vijana wengi wanakuwa wanachukua maamuzi ya kutaka kujinyonga kisa tu mahusiano, na amesema kwamba basi kwa yule ambaye hana akili ayaweke akilini, kwa sababu yakikaa hapa unatakiwa unachanganua mambo ambayo unatakiwa kuyafanya. Basi ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani aka Dani Juma Dani. Nyuma ya kamera yupo Director M kama M. Basi tukutane kwenye vipindi vijavyo. Bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.